Diaspora ya Tanzania inaendelea kuandamana nchini Ubelgiji, maandamano yameendelea. Sasa hivi tunakuja na hotuba ya huyu mwandamanaji, anasema tunalilia dunia nzima, tunalilia Ulaya na kila mtu, muwe karibu yetu Tanzania.
Samia Suluhu Hassan. Nous appelons tous les Européens. Nous appelons tout le monde qui se tient aujourd'hui avec la Tanzanie.
Tanzania ilijulikana kama nchi ya amani katika nchi zote za Afrika Mashariki, ilisaidia wengi.
Tanzanie a été un pays stable dans la région de l'Afrique de l'Est, qui a soutenu tout le monde.
Kila mtu alijua Tanzania enzi za apartheid, lakini leo Tanzania imegeuka. Vijana wengi wamepoteza maisha walivyotoka kudai haki yao na wakaandamana, ila wakauawa.
Tout le monde a connu la Tanzanie, son combat avec les pays qui étaient sous le régime apartheid. Mais aujourd'hui, la Tanzanie est devenue le terrain des massacres, où on a massacré plus de 10 000 jeunes qui sont sortis dans les rues justement parce qu'ils demandent une réformation.
Walidai mabadiliko ya kikatiba nchini, walidai amani kwao, waliomba haki ya kupaza sauti zao, ila wengi wao walipoteza maisha. Tunaomba kila mtu aliyeona tafadhali asinyamaze.
Ils demandent une nouvelle constitution dans leur pays. Ils demandent le droit d'élever leur voix. Nous demandons à tout le monde qui a vu ce phénomène.
Tusalie Afrika Mashariki sasa. Disemba tarehe 9 ni sikukuu ya uhuru Tanzania bara, lakini mwaka huu mambo yalikuwa tofauti. Kwanza ilitarajiwa kwamba ingekuwa siku ya maandamano ya amani ya vijana Gen Z wanaotaka uchaguzi huru, katiba mpya na pia kukomeshwa kwa vitendo vya utekaji. Lakini siku hiyo ilipowadia, kilichotawala ni kimya kizito nchi nzima. Miji mikubwa ilisalia katika tahadhari na ulinzi mkali. Sasa BBC inaangazia kwa nini maandamano haya kufanyika licha ya maandalizi ya wiki kadhaa, hali iliyotofautiana kabisa na matukio ya Oktoba 29 mwaka huu. Je, kimya hiki ni mwisho wa harakati za vijana au mwanzo wa sura mpya? Huyu hapa Ahmed Bahajj.
Disemba 9, sikukuu ya uhuru nchini Tanzania, ilipangwa kuwa siku ya maandamano ya amani, lakini kilichotokea ni picha tofauti kabisa. Miji mikubwa ilibaki katika kimya kizito cha tahadhari na hofu iliyojengeka kwa wiki kadhaa. Swala kuu si tu kwa nini hakukuwa na maandamano, bali ni kimeunda mazingira ambayo yalipelekea tukio lililotabiriwa kwa wiki kadhaa kushindikana. Mwandishi mwenzangu wa BBC hapo jana alishuhudia ulinzi mkali ulioimarishwa na kila aina ya vikosi vya usalama katika barabara zote jijini Dar es Salaam.
Ni kweupe. Hali iko hivi, Makonde tumepita hapo, pako hivyo, tulikuwa Goba, tumekuwa Changanyikeni, Mlimani City pale, Ubungo, tumekwenda Kimara, mwisho kabisa paka Kibamba kule patulivu. Kabla ya hapo tulikuwa Tabata, kote huko ni patulivu kabisa. Kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya wingi wa askari polisi ambao tumekutana nao. Vizuizi maana yake vipo katika kila hatua chache, labda sehemu zingine hata baada ya hatua 50 tu hivi.
Kuna nadharia mbalimbali juu ya kushindwa kwa maandamano hayo. Kwanza, turudi kwenye msingi. Kivuli cha Oktoba tarehe 29 bado kinaitawala Tanzania. Watu wengi walipoteza maisha yao mikononi mwa polisi na wengine wengi walijeruhiwa. Kulitokea uharibifu mkubwa wa mali na kusitishwa kwa huduma za intaneti, usambazaji wa vyakula na bidhaa nyingi za msingi. Sasa kwa Watanzania, wazo la kurudia matukio hayo halikuwa la hamasa, bali jeraha la kikatili lisilotibika. Ni rahisi kwa Gen Z mitandaoni kudai tunatoka tena barabarani, lakini kwa jamii zilizoathirika, akili ya kujilinda ilishinda tamaa ya kupambania uhuru wao. Lakini tukisema hofu pekee ndiyo sababu, tunakosea. Mamlaka nchini humo zilifanya mahesabu yake. Wiki moja kabla ya Disemba 9, askari wa jeshi la polisi walionekana katika doria isiyo ya kawaida, doria nzito. Kauli ya Rais Samia akitetea hatua zilizochukuliwa Oktoba 29 ilikuwa na athari kwa walengwa wa maandamano.
Nguvu inayotumika inaendana na tukio lililopo. Sasa tunapoambiwa kwamba tulitumia nguvu kubwa sana kwenye tukio lile, nguvu ndogo ilikuwa ni ipi?
Maelfu ya vijana waliokamatwa baada ya Oktoba 29 ndio wameachiliwa huru juzi tu baada ya msamaha wa Rais Samia. Wazazi wao lakini wanajua uchungu na gharama iliyowakodolea jicho kukabiliwa na shtaka ambalo halina dhamana na hukumu yake ni kunyongwa hadi kufa. Vijana wengi punde tu walipoachiliwa huru wametangaza kutojihusisha tena na siasa.
Mimi sina chama chochote cha siasa na wala sijihusishi na siasa kwa namna yoyote ile.
Kushiriki maandamano kunaweza kukugharimu maisha yako, lakini hapa ndipo ukweli mkali zaidi unapojitokeza. Sasa kimya cha Disemba 9 hakimaanishi kwamba watu hawana malalamiko. Kina maana tu kuwa watu hawako tayari kulipa gharama ya kuyasema hadharani bado. Lakini yote 9 10, kuna matamshi ambayo serikali imeyatoa kuashiria mabadiliko ambayo kwa njia moja au nyingine ni ushindi kwa hao vijana. Kwa mfano, waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania alisema kuwa polisi waanze kuwakamata watu kwa mpango.
Shughuli za kipolisi ziko nyingi, masuala ya kiusalama yako mengi, yana levels tofauti. Pale itakapobidi ya namna hiyo, basi hiyo inayefanana na aina ya kosa kuliko hata kosa kadogo tu mtu kaposti posti, unajua hii visimu hivyo, mtu mwingine kaposti ka kitu tu hivyo, sasa uchochezi. Hapana, hii tumekubaliana na hili haliwezi kuwepo kabisa katika kipindi hiki.
Wachambuzi wanasema kutofanyika kwa maandamano hakumaanishi ni mwisho wa mjadala wa kiraia, na badala yake inaweza kuwa ni fursa kwa serikali na wananchi kufikiria upya zile njia mbadala za kuwasilisha maoni yao, kuimarisha majadiliano halali na kujenga misingi imara ya haki za kujieleza. Kwa ujumla, maandamano ya Disemba 9 hayakushindikana, si kwa sababu kwa wananchi hawana malalamiko, wala si kwa uoga wa waandaaji pekee. Yameshindikana kutokana na mchanganyiko wa sababu kadhaa. Na haya yanajiri wakati Tume Huru ya Uchunguzi inapoendelea kuchunguza matukio, tena itoe mwanga wa kuondoa misuguano na kuimarisha maridhiano ya kitaifa. Sasa swali muhimu zaidi ni je, kutofanyika kwa haya maandamano ni mwisho wa harakati au mwanzo mpya baina ya watawala na vijana?
Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa hakikisho la usalama kutoka kwa Marekani na bara Ulaya zitahitajika ili Ukraine iandae uchaguzi, licha ya kusema kuwa sheria zinaweza kubadilishwa ili kuruhusu kura kupigwa ndani ya miezi mitatu. Kiongozi wa Ukraine aliyechaguliwa mwaka 2019 amesalia madarakani zaidi ya muda wake wa miaka 5 kutokana na sheria ya kijeshi kutangazwa baada ya uvamizi wa Urusi mnamo Februari ya mwaka 2022. Rais Zelensky amekabiliwa na shinikizo kutoka kwa Donald Trump aliyekashifu Kiev kwa kutumia vita kuepuka uchaguzi, jambo ambalo ni kurudia mtizamo wa Urusi kwamba ukosefu wa uchaguzi unamaanisha Ukraine haina demokrasia. Wakati huo huo, Rais Donald Trump amekosoa viongozi wa Ulaya akisisitiza kuwa Urusi ipo katika nafasi bora zaidi ya mazungumzo kuliko Ukraine. Ifuatayo ni taarifa ya Sarah Smith ikiwasilishwa na Leila Mohamed.
Donald Trump amewakosoa viongozi wengi wa Ulaya aliowakaribisha katika ikulu ya White House miezi michache tu iliyopita. Pia alimkashifu Rais Zelensky akitoa tathmini kuhusu vita nchini Ukraine na pia ni nani huenda akashinda.
Well, there can be no question about it.
Hakuna shaka kuhusu hilo.
It's Russia, bigger country.
Ni Urusi, ni nchi kubwa.
You don't have the cards. You're buried there. Your people are dying.
Msimamo wa Trump haujabadilika sana katika muda wa miezi 8. Bado anaonekana ameghadhabishwa na kiongozi wa Ukraine anayesema anatakiwa kukubali mapendekezo ya Marekani kuwa Urusi inashinda vita hivyo.
Because Russia has the upper hand.
Urusi ina nafasi nzuri zaidi na imekuwa hivyo kawaida, na ina nguvu zaidi. Na waelewa Ukraine na watu wake pia. Na tunapongeza jeshi la Ukraine kwa ujasiri wao na mapambano yao yote hayo. Lakini wajua, wakati fulani ukubwa huamua ushindi wa kawaida.
You know, at some point, size will win generally.
Rais Zelensky alikutana na Papa Mtakatifu katika ziara yake nchini Italia hapo jana anapotafuta uungwaji mkono barani Ulaya. Akijibu malalamishi ya Donald Trump ya kuwa anatumia vita hivyo kuepuka uchaguzi, amesema ataandaa uchaguzi hivi karibuni na ataelezea kuhusiana na mapendekezo ya Marekani ya hivi karibuni. Rais Trump alidharau juhudi za Ulaya za kujaribu kutatua vita nchini Ukraine na jinsi wanavyoendesha mataifa hayo, akidai kwamba bila mabadiliko katika sera za mipaka, baadhi ya nchi zao hazitakuwa endelevu tena.
But most European nations
Lakini mataifa mengi ya Ulaya yanaoza,
decaying. They're decaying.
You can imagine some leaders in Europe are
Unaweza kufikiria baadhi ya viongozi barani Ulaya wameshtushwa kidogo na msimamo wako.
your posture is, and European.
No, they should be freaked out by what they're doing to their countries. They're destroying their people I like.
wanapaswa kushtuka kwa yale wanayoyafanya kwa nchi zao. Tazama, ni watu ninawapenda, naelewana nao,
They're people I like. I get along with them.
You know that.
Unajua hilo kwamba naelewana nao, lakini hawawezi kuruhusu hili litokee, na itafika hatua ambapo huwezi tena kurekebisha hali hii.
But they can't let this happen. And it gets to a point where you can't really correct.
Hotuba ya uchochezi kutoka kwa Rais Trump si jambo geni. Inaweza kuwa kosa kuipuuza tu kama maneno matupu. Huenda si mwanadiplomasia sana, lakini anatuambia hasa anachofikiri.
Obnoxious reporter in the whole.